Mambo ndugu mtazamaji wa television ya mitandaoni Tumaini Africa TV, na karibu tena katika kurasa wa matangazo, kwa karibu tena kufata kazi zetu ambazo tunaendelea kuzifanya kila siku kwa siku katika malengo ya kukujulisha yale ambayo yanaendelea kutendeka katika nchi ya DR Congo, hasa Kivu ya Kusini, Uvira, Mwenga, Uvira, Fizi, Mwenga nafasi zingine. Basi katika siku ya leo ndugu mtazamaji, katika habari ambazo zimezagaa mitandaoni, tumepata nafasi basi ya kusafiri kutoka maeneo ambapo tunaishi Uvira, katika jiji la Uvira, na kwenda huko kwenye tarafa la Uvira ndani ya groupement d'Itara Luvungi, ambapo kwa sasa makao makubwa kabisa ya Luteni General kamanda mkubwa ambaye anajulikana kwa majina ya William Yakutumba, ambaye anaongoza tuseme wazalendo ndani ya Kivu ya Kusini. Basi ndugu mtazamaji, utapata kujua mengi leo, hasa mapambano ambayo yanaripotiwa kwa sasa huko katika milima mirefu ya Uvira na Mwenga, Fizi. Pia utajua mengi na utajua pia tuseme kupitia ambaye ni msemaji Dalton, msemaji pia katibu tendaji tuseme namna hivyo wa kikundi kikubwa kabisa ya movement ambayo iko chini ya uongozi ya kamanda mkubwa William Yakutumba, ambaye tunamjua, ambaye mnamjua, ambaye ni mzalendo mkubwa kabisa, ambaye anafanya kazi katika Kivu ya Kusini, na kwa sasa makao yake kama jinsi tumesema ipo hapo Luvungi ambapo tunapatikana kwa sasa, na kupitia msemaji wake pia msemaji wa wazalendo Kivu ya Kusini VPM Sud-Kivu, utapata kujua mengi mengi kabisa, na tuseme tu ya kwamba wakati utakuwa ukitazama video hii, ndugu mtazamaji, wewe ambaye unakuwa kabisa karibu nasi, wewe ambaye unapenda kazi ambazo tunazifanya, usisahau kabisa kujiabone na kusambaza video zetu mahali popote ulimwenguni, ili watu wapate kujua mengi, wapate habari za uhakika, habari ambazo sio za kupapasa, habari ambazo sisi watangazaji wako tunatoka alafu tunaenda kuzitafuta, kuzipalpe didua. Ndugu mtazamaji, majina yangu tuseme ni Christian Matu Matu Mabiri Masumbuko, mtangazaji wako wa kila siku. Basi nikukaribishe mara tena, karibu jiunge nasi ndugu mtazamaji.
Mimi ni wa Ubwila Mwila Dalton, niko porte-parole wa coordination ya VDP, maana wazalendo mu Sud-Kivu. Hapa tunapatikana Luvungi.
Hali ya usalama Kageregere, Burhinyi, huko Mwenga na sehemu zingine mnakokuwa kwenye mashamba mapambano ikoje? Hebu tupatie taswira.
Tangu tarehe 13 za huu mwezi wa 8 hapa 2025, adui M23 bar RDF alikuja kushambulia position zetu za sisi VDP pale maeneo ya Kizuka, na mpaka hivi hiyo maeneo ndio tunaendelea kupigana. Kizuka ni msheferi ya Burhinyi, ni mteritoria ya Mwenga.
Na kwa leo tukiwa tarehe 21, leo tuko tarehe 21, hali kuna namna gani?
Leo tuko tarehe 21, adui tulimfukuza Kizuka na mwa ile pori ya Kigubi. Kwa sasa sisi ndio tumedhibiti maeneo hayo, kwa sababu pale kuna kariminie, yani wanachimba madini maeneo hayo ambao walikuwa na vizia zaidi sana, lakini pia ilikuwa njia yake ya kupita kwenda Minembwe. Tumemzuia na tumemfurusha maeneo hiyo.
Mnafikiri nini ambacho kinamfanya aanze kutafuta M23, aanze kutafuta njia za huko Burhinyi wakati mko naye hapa pua na mdomo hapa Katogota?
Wakati waliona hapa tumefunga zaidi sana Luvungi, tumefunga zaidi sana. Unajua Luvungi kuko presque force ziko tatu. Luvungi murute numero 5 niseme kuko FARDC, kuko baalie yetu donc Des troupes burundaises, kuko pia sie wazalendo tumefunga, tumetia kibambazi, na wakati walikuta kibambazi kikubwa kiko hapo, ndio maana waliwazia wapitie mumilima ili wafike Minembwe, waingie Fizi, Baraka na waencercle pia Uvira. Na ndio maana mnaona wanaegemea katika milima mirefu.
Na nguvu zimekuwa nyingi, FARDC, jeshi la Burundi, nyinyi pia. Na tunavyozungumza na wewe katika siku zilizopita mlisema kwamba mko wengi hata 7,000 10,000 hivi mnaweza mkafikia katika mji huu wa Luvungi na tambarare nzima ya mto wa Ruzizi. Nini ambacho kinawashinda kuwatoa hapo Kamanyola?
Unajua Kamanyola ni eneo ambao serikali ndio ina mipango yote. Kama ninasema serikali ni kusema FARDC. Na unajua FARDC iko mu cessez-le-feu. FARDC iko mu cessez-le-feu, na ndio maana adui anabakia Kamanyola na adui anabakia mwili maeneo sababu ana observe cessez-le-feu. Lakini mumilima sie VDP ndio tuko na monopole mumilima, sababu unajua ni mingine yetu, si VDP tuko population, na huko wakati wanakuja kutuchokoza ni moja kwa moja tunajibu, na ndio maana mnaona mapambano inaendelea huko.
Na operesheni ambazo mliziendesha Kizuka na Kigubi huko zikoje?
Hiyo tariki 13, yani le 13 août 2025, tulipambana hapo hapo Kizuka, tukashika mateka moja, na hiyo mateka ilisema mambo mengi, ilisema ya kwamba wako wanafanya recrutement, yeye walimtosha mkambi ya waréfugiés pale pale Rwanda. Na ndio tukamkamata ile hiyo le 13 tulimkamata, bo tuliwasambaratisha pia, na le 15 tukapambana pia tena tukafaulu kulunguza drone yao drone ya M23 tumeilunguza le 15, na mpaka hivi tumewafukuza. Sisi ndio tunadhibiti Kizuka na Kigubi na maeneo zingine, lakini adui amesambaratika ndani ya pori ya Kigubi kwa kutafuta njia ya kwenda Minembwe, lakini tumemfungia kabisa.
Na mnaposema kwamba mna mateka, tunaweza kuwaona?
Mateka tumejishika na tayari tumesha kuripotia ku FARDC, sababu unajua sisi tuko wazalendo, hatuna prison, hatuna kitu kingine. Tunaposhika mateka moja kwa moja tunamuripotia ku vyombo vinye vinahusika ndani ya serikali yetu.
Na mateka huyo ambaye mmemkamata, kuna siri zozote amefichua?
Ametoa siri nyingi, ijapo kuna siri zingine zinaweza kuwa siri za kijeshi, lakini kwa faida ya Wakongomani tunaweza sema ya kwamba siri yenye inafaa kwa Wakongomani kuko recrutement yenye iko inapitikana mu maichi mbalimbali, kama vile Rwanda, kama vile Uganda, kama vile Kenya. Yeye kwanza, yeye mateka alitoka mkambi ya Rwanda, lakini pia ametuambia programme yao ni ya kusema waingie wengi Minembwe na waingie wengi Kageregere kusudi waangalie namna gani watakamata mji wa Uvira, Baraka, Fizi, ili waangalie namna gani wataendelea mpaka Kalemie na pia watavuka Burundi.
Recrutement wa nani wanaifanya?
Recrutement yenyewe wanafanya ni presque ba notable, wa notable wenye wanafanyisha hiyo recrutement ni watu kama vile Moise Nyarugabo, watu kama vile Azarias Ruberwa ni wenye wanasimamia recrutement hiyo ya kusema ba renforcer capacité militaire na wa renforcer effectif militaire ya M23 bar RDF. Sababu gani? Waliona ya kwamba wa vijana wao wanajiita Wanyamulenge ni wa vijana ambao wako na maîtrise ya terrain, wako na maîtrise ya milima mirefu ya Kageregere, milima mirefu ya Minembwe, na ndio maana wamewaambia nyinyi wenye mko na maîtrise ya terrain ndio wenye mtatumikishwa huko. Wenye wanatoka Rwanda hawajue maeneo, nyinyi ndio mtatumikishwa. Kwa hiyo ndio maana wanafanya recrutement mu Nairobi, wanafanya recrutement mu Rwanda, wanafanya recrutement mu Kampala. Ndio hivyo.
Hao ambao umewataja hapo ni watu ambao wanatumika katika serikali. Mna ushuhuda gani? Kwa kuwa Vyombo vya habari haviwezi vikachukua ushuhuda sababu Mateka amesema. Mateka anaweza kuwa na uoga, anatetemeka, huenda asipotamka lolote au kusema hata uongo, mnaweza mkampiga risasi na kumua. Anafikia kutamka. Kuna ushuhuda wowote kuonyesha kama Azarias Ruberwa Manwa ambaye aliwahi kuwa waziri pamoja na seneta mbunge Moise Nyarugabo kuhusika katika mambo hayo? Huoni kwamba unachochea chuki?
Tuko na sio kuchochea chuki, yani kama tuko tunapenda kutafuta dawa ya kumaliza vita ya nchi, vita ya ndani ya nchi yetu, ni sherti tuambiane ukweli, sio kutafuta chuki au kusema mambo ya uongo. Na wakati Mateka inatuambia, Mateka kwanza ametuambia ya kwamba kiongozi wa kwake aliitwa Rubibi, ndio jina yake. Rubibi ni kijana, yeye alisema kwamba ni kijana wa pale Minembwe, na hiyo yule Kibibi walikuwa wakiwaambia mambo mengi. Sisi mtapata pesa, mtaingia Uvira mtapata pesa kwa sababu wakubwa fulani na fulani ndio wenyewe wanatusimamia, ni watu wenye kuwa na pesa. Mateka amesema mambo mengi. Kuna ushahidi ya kwamba watu wengi ambao wanasimamia hiyo recruitment na ambao wako wanatoa pesa zao ili kuwe renforcement ya capacité militaire na effective. Nilisema kama vile Moise Nyarugabo ni mtu kabisa amesimamia hiyo. Mateka ametamka hivyo. Na maushahidi zingine za mingi zenye zinashinda hii Mateka ziko zinasema hiyo ushuhuda. Azarias Ruberwa na waza naye iko mwa hiyo, kwa sababu hiyo yote mapreuve tuko nayo ndani ya maarchive za kwetu. Na ikikumbuka hata kama mkifuatilia mapropos ya Moise Nyarugabo wakati alikuwa mu Assemblée Nationale, alisema ya kwamba ni sherti serikali ya Kongo iongee na M23 bar RDF. Na waza mulifata kelele zilikuwa mu Assemblée Nationale, na shaba yao kubwa ni kusema M23 RDF serikali iongee nao, na ni ile njo philosophie na njo mawazo ya Moise Nyarugabo na njo mawazo ya Azarias Ruberwa, ni kusema serikali iongee na waterrorist, isiongee na Rwanda.
Lakini sio hao tu ambao wamewahi kushauria serikali, hata Moise Katumbi, hata Denis Mukwege na wengine waliwahi kushauria serikali ya Kongo kufanya mazungumzo na M23. Kuna jambo lolote mbaya ambalo Moise Nyarugabo aliwahi kukutendea na Azarias Ruberwa, alafu unataka kulipiza kisasi?
Kwanza mimi kibinafsi siwajui
Azarias Ruberwa mzaliwa wa kwenu Fizi,
Azarias Ruberwa bo ni mzaliwa, mimi sijue watu wa Fizi, sijue watoto watu wa Fizi na sijue watoto watu wa Uvira. Ni kusema si kusema kuko kitu moja conflict fulani mimi na Azarias Ruberwa au kuko conflict fulani mimi na Moise Nyarugabo. Hapana. Mimi nakuhakikishia hata ukiingia mu archive za Assemblée Nationale wakati Moise Nyarugabo iko député national, alisema serikali iongee na M23 bar RDF. Na hiyo ilileta kelele ndani ya Assemblée Nationale. Na wakati rais alisha déclarer kama wale ni waterroriste. Bo ukisema ya kwamba sio yeye peke yake. Bo yeye peke yake ndio nilimsikia, lakini wengine sikuwasikia. Lakini ile haitoshi. Yenye tunafuatilia kwa sasa ni kusema ile kutoa makuta yao ili kuwe sensibilisation na kuwe recrutement mu makada réfugiés za vijana wote wa Kinyamurenge wa rejoindre M23 bar RDF mu Minembwe au mu nyanja za juu za territoire ya Fizi na Uvira na Mwenga.
inawaogopesha?
Haiweza tuogopesha, lakini ni kusema tunapaswa kutoa information kwa raia yetu ili watu wawe makini. Tunapaswa kutoa information kwa jeunesse yetu ili watu wawe makini, watu wasikuwe distrait.
Ikiwa ni kweli kufuatana na unayoyasema, wakija hao wote ambao wanasajiliwa huko na wanaungana na hawa ambao mmeshindwa kuwatoa hapo Kamanyola na sehemu zingine, uone kama mtatandikwa tandikwa na kutwangwa hadi mtakosa pa kukimbia. Dalton, kwa nini msijiuzulu mapema?
Hatukushindwa au serikali haishindwe na kuondoa jeshi la Rwanda Kamanyola. Ni mipango yao. Unajua serikali ina mipango yake, na hii makoro yenye wako wanasema ya cessez-le-feu ndio inatuma adui ako pale. Lakini ingelikuwa sisi wazalendo tumepewa favor ya kusema tuingie Kamanyola, na watu tungekuwa tumeshaingia. Lakini adui iko Kamanyola ni mipango ya serikali. Hii makoro wako wanafanya Doha na ingine wako wanafanya Washington. Na kusema labda wanakuja wengi au wanaweza kukuja wengi njoo watatutishia. Hawawezi wakatutishia. Sio kusema Rwanda iko nguvu au M23 baada ya RDF iko nguvu.
Mambo ambayo walitumikisha mu Nord Kivu ni pesa, waliutiliser pesa na infiltration ilikuwa yenyiko ya nguvu zaidi mu Nord Kivu, lakini huku sisi hatuko corruptible. Hata ukileta milioni ya pesa ili tuuzishe nchi yetu, ili tupane nchi yetu, sisi hatuweze tukakubali. Sisi wazalendo wa huku mwenye huku mnaona hapa na lakini pia tuko na discipline ya kufanya vita, sababu tuko na muda mrefu tunafanya resistance. Hiyo inaonyesha ya kwamba hata wakikuja wengi hawatapita fasi. Na d'ailleurs tulituma ma message kwa watu wenye wako Bukavu kuambia ya kwamba wale wanajeshi wa M23 bara RDF wenye mko mnaona wanapita wanaenda Kaziba, aseme watabomoa njia ya mumilima, hamutawaonaka tena. Hiyo tumehakikisha.
Lakini tarehe 17 za mwezi huu wa 8 ambazo zilikuwa zimepangwa kuafikiana kati ya serikali ya Kinshasa na waasi wa M23, tarehe hiyo imetoka kapa, hawakukubaliana, wametoka bila makubaliano yoyote. Nyinyi wazalendo mnasemaje sasa hapo? Hakuna cha CCLF, mnasubiri mipango ya FARDC?
Kiukweli Rwanda haina roho ya kusema, haina mawazo ya amani. Rwanda haipende amani. Hii amani wenye wako wanaitafuta kwa njia yenye iko pasifiki, kwa njia isiyokuwa ya vita. Wenye wanatafuta ile amani kwa njia isiyokuwa ya vita ni serikali. Lakini ukiangalia vizuri Rwanda haitake vita iishe. Ukiangalia vizuri M23 haitaki vita iishe, wanataka vita iendelee. Na ndio maana unaona wako wana boycotter ma réunion, wako wana boycotter ma rencontre, ni kusema hawataki amani, wanataka kuendelea na vita na wanataka kuondoa serikali ya Rais Tshisekedi, na wanataka pia kuwe balkanisation, nchi yetu ikatwe vipande vipande.
Sasa nyinyi msimamo wenu ni upi baada ya kuto kukubaliana kwa serikali na M23?
Sisi msimamo wetu ni kusema serikali iko nafanya mambo yake ya kuenda ma Washington, ya kuenda madoa, lakini sisi wazalendo hiyo haituhusu. Na wakati adui anataka kutupiga ni sherti tutamjibu. Na ndio maana tunawaambia ya kwamba mu Plateau vita tumeendelesha vizuri na tuko tunaendelea kumfukuza maeneo za kwake, hivi wanasambaratika ndani ya mapori, sababu tumemupiga nyuma na tumempiga mbele. Tunawaencercler, najua mtafuata ingine mahabari baadaye.
Kuna zile jumbe ambazo watu waasi wa M23 wametosha kusema kwamba walikuwa wanasema juma hili watakuwa Uvira. Tumeshuhudia hata kwenye mitandaoni kwenye page zao wakisema bonjour Uvira, na wengine wakisema wanajimobilize. Sasa kisi unasema labda tuseme neno fulani kwa raia ambao walikuwa deja wako katika woga wakitetemeka kusema kwamba peut-etre unataka kuya tena.
Kwanza kitu ni kusema kwa raia yetu wasifate mambo ya mitandaoni. Vita na mitandao au vita na maréseaux sociaux ni vitu viwili vyenye viko tofauti. Sisi tunafanya vita na roho moja. Hatufanye vita kama vile tuko tunatumwa, tunafanya vita kwa kujitoa ili nchi yetu isivamiwe. Na kusema wataingia Uvira, wataingia Uvira, wataingia Fizi, wataingia Baraka, tutawapokea, lakini sio rahisi wao kuingia. Na raia ya Uvira na raia ya Plaine la Ruzizi na raia ya Fizi, raia ya Baraka wawe calme, tumejitoa na kazi tutaifanya. Na wale wa M23 bara RDF wenye wako wanatoka Bukavu kukuja huku, tulisema ya kwamba wenye waliwaona Bukavu hawatawaonaka tena, sababu hii iko terrain yenye unajua sisi tuko na maîtrise ya hayo. Wao wako wanatoka Rwanda, hawajue maeneo watu wako wanaenda na wanatoka wapi. Mtapata suite, tutakuwa tunakamata mateka, tunawaita nyinyi watangazaji, mnawaona hapo, mtahakikisha kwamba kazi ipo, raia ikuwe kimya.
Labda utuambie mpo kwa sasa huko Luvungi Katogota ni quelques mètres. Labda utuambie mnaishi aje wakati mnaangaliana na adui, mnaishi aje?
Ndio maana nilisema benye bana chapeauter maunités zote zenye ziko hapa ni FARDC. Na unajua FARDC iko mu cessez-le-feu. Hautaenda mwenye unité zote zenye ziko hapa zitaenda tofauti na mipango ya serikali.
Serikali inasema cessez-le-feu, ni sherti wote wenye wako Ruvungi waheshimie hivyo. Lakini sasa kufuatana na adui ameendelea kutushambulia katika nyanja, katika milima mirefu, ndio maana kuko vita. Lakini Kamanyola adui iko pale, si kusema iko nguvu, ni etape au ni hatua ya cessez-le-feu iko pale.
Iko Kamanyola ama Katogota?
Adui iko Kamanyola, adui haiko Katogota. Katogota ni zone yenye iko neutre.
Na kama ulivyosema kwamba Mateka alisema wanasajili na watakapokuja vile vyote vikosi, uone kama mechi sasa hapo itakuwa ngumu kwenu.
Unajua vita, kupigana vita sio kusema mko wengi. Hata mnaweza kuwa maelfu, mnaweza pigwa na watu wenye kuwa 100 wenye wako discipline. Ndio maana unaona mkijeshi kompani yenye iko ya discipline inaweza piga brigade ya indiscipline. Mnaweza pia wengi, lakini kama hamuna maîtrise ya terrain, amujue eneo, amujue mnaenda wapi na mnatoka wapi, ni sherti mupate matatizo, sababu wamekuta sisi tuna maîtrise ya terrain, tunajua maeneo, ndio shida ambao watapata. Wanakuta pia sisi tuko na roho ya patriotisme, ni shida ambao wamepata.
Kama tungekukutanisha na Corneille Nangaa ungemwambia nini?
Corneille Nangaa ni kibaraka. Ni naweza nikaambia Corneille Nangaa kama kwanza ni kibaraka cha Rwanda, na kama ni kibaraka cha Rwanda, muda wowote Corneille Nangaa watamuua.
Wa nani?
Wenye walimutuma watamuua. Na mimi najua Kagame ataua Corneille Nangaa. Kagame na watu ambao wako nyuma yake watamuua Corneille Nangaa. Unajua Corneille Nangaa si mtu.
Bukavu alisema kwamba yeye ametumwa na Wakongomani, hajasema ametumwa na Rwanda.
Ukiangalia ndio, ukiangalia koze, kama unaangalia discours za Corneille Nangaa, mambo yenye anasema, yeye anakuja sababu ya kutetelea Watusi. Kama ukiingia ndani ya mapropos zake, anasema anakuja kutetelea Watusi. Na c'est trop dangereux mtu kama vile Corneille Nangaa utumike na Kagame. Kagame si mtu wa kucheza naye. Kagame anaua wa ndugu zake. Sasa atacheza na wewe Corneille Nangaa? Nawaza Corneille Nangaa anaweza katumikishe kama vile mzee Laurent Desire Kabila alifanya wakati wa AFDL. Mzee Laurent Desire Kabila alikuja na wajamaa, akataka kugeuka wajamaa, mnajua so kifo ambacho Laurent Desire Kabila alikufa na njo kifo ya Corneille. Mimi siko Mungu, lakini ni kimawazo, ni mawazo yangu. Gisi Laurent Desire Kabila alikufa na njo gisi Corneille Nangaa atakufa.
Kwa hiyo natabiri Nangaa inawezekana akafika madarakani.
Sababu hata kukufa si kusema mpaka ufike madarakani. Anaweza akakufe maeneo yoyote. Unaweza ukawe madarakani au unaweza hautakuwa madarakani. Yeye iko nao. Agenda zenye wale watu weko nazo, yeye anazijua na wala hazijui. Ni kusema kufa si kusema mpaka ufike Kinshasa. Unaweza ukakufe Goma, unaweza ukakufe unakufe Bukavu. Ni kusema Kagame si mtu wa kufanya naye urafiki. Hapana. Kusema mimi Corneille Nangaa nitafanya hiki kusudi kesho nitafanya hivi, anajidanganya. Corneille Nangaa ni kibaraka cha Rwanda, Corneille Nangaa ni kibaraka cha waimperialist.
Tunafika mwisho. Una neno lolote la nyongezo ambalo umelisahau ungehitaji lifikie Wakongomani wote ambao wanakufuata kupitia runinga zetu?
Mimi nina ya kwanza ni ombi kwa wakongomani wote kusema tushikane mkono kwa mkono, wasiwazie vita inaisha. Lakini pia hata kama mko mnasikia mikutano wanaenda Washington, wanaenda Doha, watu wengine wako wanawaza kwenda Doha vita inaisha. Vita inaweza isha munjia moja, lakini inakamata ingine sura. Ni kusema tuwe tu makini na sie VDP tusimame, tumuondoe huyu adui mwenye iko ndani ya milima mirefu, tumrudishe kwenye alitoka. Lakini pia kuko ombi ambayo niko nataka kupana ku communauté ya wandugu zetu wa Wanyamulenge. Malalamiko yao ni kusema serikali inatunyanyasa. Malalamiko yao ni kusema serikali inatuua. Malalamiko yao ni kusema serikali inatubagua. Lakini hata kama mnabaguliwa na serikali, hata kama serikali inawanyanyasa, hakuna communauté yenyewe inaweza kamata bunduki ipigane na serikali ya kwake. Tukiingia ndani ya administration, au wenye wanajiita Wanyamulenge Ni wengi ndani ya administration, muma ministère hivi. Ukiangalia mu gouvernement yenyewe ilitangazwa, hauweze kuta Mufuliru mule mwile gouvernement, lakini wao wenye wanajiita Wanyamulenge na wenye wanasema wanabaguliwa, wao wako na maministère mule ndani. Ukiingia mu armée, hakuna kabila yenye iko na ba généraux wengi kushinda wao wenye wanajiita Wanyamulenge. Ukiangalia mu service spécialisé, hakuna watu wengi kuwashinda. Tukisema wa ministre, wao wako ndani ya wa ministre. Aha. Kama kila kabila ingesema Kongo iko na 450 tribu. Sasa kama kila tribu ingesema na sisi tuwe na ministre ndani, wa ministre wangekuwa wangapi? Eske wa ministre au mawaziri wangekuwa 450? Tukikamata Wafuliru ministre, Wabembe ministre, Wavira ministre, Wanande ministre, Wakongo ministre au wengine ministre, eske wa ministre wangenea? Lakini utasikia wenzetu Wanyamulenge wanasema sisi tunabaguliwa, sisi hatupewa makazi. Ni uongo. Eske kwa sababu ya Wabembe hawakupata ministère, kwa sababu Wafuliru hawakupata ministère, kwa sababu ya Wanande hawapate ministère, kwa sababu wengine hawapate ministère, ndio wapigana na serikali? Hakuna kabila yenye inaweza kupigana na serikali yake. Na ndio maana mimi nafanya ombi kwa ndugu zetu ambao wako wanajiita Wanyamulenge, waache kupigana na serikali. Mtu aweze pigana na baba yake kwa sababu mdogo yake amepigwa. Kwa mimi baba yangu amepiga mdogo yangu, baba yangu amepiga dada yangu, ninaweza nikakamate mti kabisa nipige baba? Ni mambo yenyewe haiwezekani. Ni kusema wakati wanaamua, wakati wale wenye wanajiita Wanyamulenge wanaamua kupigana na serikali, ni moja kwa moja serikali itafuatana na wale ambao wanageuza silaha kupigana na serikali na watalalamika.
Basi tuseme asante kwa kufata mengi kabisa kupitia mahojiano yetu pamoja na msemaji Dalton, msemaji wa Wazalendo ndani ya Kivu ya Kusini, pia katibu tendaji, katibu mkuu tuseme namna hivyo, kwenye movement ya ambayo iko chini ya uongozi ya William jemadari mkubwa kabisa William Yakutumba. Asante basi kwa kufuata mengi, asante kwa kusikiliza mengi pia, na tuseme tu ya kwamba kwa wale ambao watahitaji basi kufata kazi zetu zaidi, ujiabauni kama gisi tumesema, pia kusambaza video zetu, YouTube iko hapo Tumaini Africa TV. Tunakushukuru na Mungu akubariki popote ambapo unapatikana. Asante.